Manake hija ni amali ambazo kwamba wewe ukizifanya utazifanya kwamba Mungu ametaka mimi nifanye. Kwa nini nifanye hivi? Mungu ametaka. Kwa nini uwe utembee namna hii? Mungu ametaka. Kwa nini nisile hichi? Mungu ametaka. Kwa nini nisivae hivi? Mungu ametaka. At-tajarrudu lillah, ujivue wewe mpaka ubaki wewe ni wa Mungu tu, unatembea kimungu Mungu. Mungu ndo ataka namna hiyo. At-tauhidul khalis, kumpekesha Mwenyezi al-khalis, kumpekesha Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Utaiacha dunia, zile alikuwa umezizoea uziache, zile alikuwa uzipenda uziache, zile alikuwa ukizifurahikia ziache. Kwa nini? Basi Mungu ataka namna hiyo. Anayehiji dunia yuiweka nyuma ya maungo yake na lile pambo la dunia. Fai mafuta mazuri, fai kula vizuri, yani kula ambavyo vanukia vizuri, hufai kuvaa utakacho, hufai kufanya utakalo, ufanye lile uloruhusiwa tu na sharia kwa ile limit ya zile siku ambazo kwamba wewe umeingia katika ibada ya hija. Na wewe iwe saa zote ukiwa kwenye hija kazi yako ni kumwambia Mwenyezi Mungu labbaik Allahumma labbaik, maana yake nakuitika baada ya mwitiko. Naam ya Rabbi, mimi nakuitika, mimi nakusikiliza. Maana labbaik Allahumma labbaik, yani nakuitika baada ya kukuitika. Kama kumwambia sawa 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 sawa, kila ukiitwa naam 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 naam, ndio maana labbaik Allahumma labbaik. Yani mimi nakuitika wewe tu, kazi yangu kukuitika wewe. Kuanzia unapotia nia wewe, kazi yako ni kumuitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii yaonesha kwamba wewe watangaza kwamba uko tayari kufuata, tena kufuata kulokamilika, kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika hija yatufundisha almusawa baina albashar, kwamba sisi binadamu ni sisi wenyewe twajitofautisha, lakini asili tuko sawa. Na dalili, hata ukawa wewe una wamiliki ulimwengu, kilokatazwa na kwako kimekatazwa, kiloruhusiwa na kwako kimeruhusiwa. Maadamu umeingia katika amali ya hija, huambiwi hao matajiri lazima wamezoea kula sijui vanilla, strawberry, hizi na harufu usile. Chochote chenye kikusudiwao ile harufu yake kwa uzuri wa ile harufu hakifai, kimekatazwa. Seme bwana, mimi siwezi kutembea bila chupi, utajipanga. Hakuna wewe umezoea chupi, wala wewe umezoea andawea, wala umezoea suruali. Nyote mtavaa nguo ambazo kwamba hazina mzunguko wa kushonwa. Ingawa tutakuelezea ishara kwa nini uambiwe vua. Kuna ishara ambazo tutazielezea. Je, lengo ni uvue hizi nguo ulizozizoea au? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema kad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, lakini kisha akasema walibasu taqwa. Mungu ametuwekea vazi hili na wingi mahodari kuchagua vazi hili la kuvaa, kanzu kila aina rangi, suruali kila aina rangi, kila aina mishono, lakini akasemaje? Walibasu taqwa dhalika khair. Kuna na vazi Mungu ameliita libasu taqwa, vazi la kumwogopa Mwenyezi Mungu. Je, vazi kama hili sisi twalijua umuhimu wake? Twalijua uzuri wake? Twalijua utukufu wake? Tushawahi kushonesha? Wengi sisi tuna hamu ya kusafisha hizi nguo hizi zikichafuka, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Asema katika hadithi, ruba ash'atha aghbara dhi timraini madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la barra. Henda mtu akawa amevaa nguo chafu, ye mwenyewe hajaoga, ana wiki hajaoga, akikusimamia utamfukuza kwa ile harufu mbaya, lakini kwa Mwenyezi Mungu lao akisema jambo la barahu, Mungu amsikiliza, kwa sababu hana nguo zile uzijuazo wewe kwamba hizi ni nguo nzuri, lakini amevaa nguo walibasu taqwa dhalika khair. Haiwezekani kuwa tumewekewa tu sisi tuvue nguo, ukaambia haya sasa vueni nguo, hasa wanaume, haya kila alovaa suruale vua, bado haitoshi, una chupi toa. Je, lengo ni kuwa tubaki hatuna machupi? Basi tu yau yau, manake mtu alozoea suruale kumvalisha kikoi kazi, umvalishe kikoi tu kazi, haje umvalishe ihramu, hakuizoea. Mtu alozoea mafulana na matshirt na yoyo, ndio mwambie haya sasa vua hizo shughuli. Je, kunao mawaraa dhalika, kunao siri iliyofichamana ndani ya tuvue hizi? Na ndiyo leo tutaka tuzungumzie hayo. Kuna riwaya, tusiangalie hii riwaya imepokewa na watu gani, tuangalie maelezo yaelezea nini, henda tukapata faida katika maelezo kama haya. Kuna baadhi ya maelezo yanaelezea kwamba kuna bwana mmoja alikiitwa Shibli. Huyu Shibli aliwahi kwenda kuhiji, alikuwa wakati wa al-Imam Ali Zain al-Abidin. Zain al-Abidin huyu, kuna watu ukitaja Sayyidina Ali, ukimtaja Sayyidina al-Hasan, Sayyidina al-Hussein, Ali Zain al-Abidin, ukimtaja Muhammad al-Baqir, ukimtaja Jaafar as-Sadiq, hukwambia wewe Shia. La, hawa ni wanazuoni walobobea katika ahli sunna. Wengine ndio walimu zake Imam Abu Hanifa. Sasa huyo al-Imam Ali Zain al-Abidin alikiitwa As-Sajjad kwa sababu alikuwa akisujudu sana, alikiswali kila usiku rakaa 1000 kila usiku. Aliporudi kutoka hija, kwa kuwa al-Imam Ali Zain al-Abidin alipokea ile hija kutoka kwa babake Sayyidina al-Hussein, na Sayyidina al-Hussein alipokea kwa babake Sayyidina Ali bin Abi Talib, na Sayyidina Ali alipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajua hii ni hija ina roho, badala kusimamisha hizi nguzo za dhahir, kuna ndani yake kuna siri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alielezea natija ya hija akasema, man hajja falam yarfutha walam yafsuqa rajaa ka yaumi waladathu ummuhu, atakayekuhiji hija ya kisawasawa, atakayekuhiji hija ya kisawasawa, manake hakufanya upumbavu, hakufanya upuzi, yani kukapatikana mambo matatu. Kwanza, ikhlasul qasdi lillahi liwajhi llah, lengo ni kuenda hija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si watu wa kuitia alhaji. Na baadhi ya watu miskini na yeye atamani tu aitwe haji. Kwa hata kuna mmoja alikuwa kwa akisema alhaji ni alohiji mara moja, mimi nimehiji mara mbili, kwa hiyo mimi ni hajain. Kaambia na yule alohiji mara tatu ataitwa hujuji. Muona hata jina anaona hujampandisha cheo ukimwita haji. Haji alhaji, akwambia alhaji ni yule aliyokwenda mara moja, mimi nimeenda mara ngapi? Mara mbili. Sasa mimi niite hajain. Mwambia na yule aliyokwenda mara nyingi sasa ataitwaje? Hujuji. La, wewe ikhlasul qasdi. Sikiza kwa makini wewe utakao kwenda hija, mambo matatu muhimu uwe nayo haya. Kwanza, ikhlasul qasdi liwajhi llah, lengo iwe huendi hija ila ni kwa ajili ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu basi. Ya pili, an yakuna min mali haramin, min mali halalin, an yakuna min mali halalin, hakikisha wenda hija Mali ya halali, halalan sirfa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mungu hataki pesa zako za haramu. Wewe ukiwa wenda, ukiwa kupeleka mtu shauri yake, kama yeye ni haramu ni yeye, wewe nenda tu. Sema fulani bwana yule amenipeleka mimi Maka, lakini sijui wafanya biashara gani, watakiani wewe. Wewe ukiwa unataka kwenda wewe, hakikisha usende ila kutumia mali ya halali. Ya tatu, an la yartakiba ma'siyatan min awwal al-ihrami ila an yatahallala, usifanye makosa yoyote kuanzia ukihirimia hija mpaka umalize. Hakikisha katika hukusengenya, hukudharau. Na katika makosa makubwa yanayofanyika kwa wanaokwenda umra na hija ni kumuona mtu yofanya mambo ambayo sio, sema ati naye huyo amekuya hija. Henda wewe kwa kumdharau yeye, yeye akatakabaliwa, wewe ukarudishwa hija yako. Usimjaji mtu ukiwa kule wewe, usimjaji. Umeona watu ukisiana kwenye Alkaba, wewe wate wamekuya kwako, enda Maka umwendea nani? Mbona wewe uingilia watu wale, hata jina wajua waitwa nani? Wafdur Rahman, wageni wa nani? Hamwayui Athmani. Kuna mbili hapa, sisi original ni ipi? Wageni wa nani? Wa Allah. Sasa muate mtu na Mola wake, usimuingilie. Wajua kuna watu wengine mashallah henda Maka hawasengenyi, lakini hudharau wale wanaotufu. Mwana mtu angalia fanyia sampuli sampuli, ndo akaambiwa someni, angalia mambo ni yale. Henda ule muona sampuli sampuli, lakini kumbe amekuja na moyo wa muadhimisha Mungu kuliko moyo wako unaodharau binadamu. Sasa hakikisha ukitaka hija yako iwe makbula, ile hija ambayo kwamba hajjun mabrur. Mtume swalla sallam amesema hajjun mabrur laysa lahu jazaan illa aljanna, hija mabrur haina malipo ila ni kuingia peponi tu. Wewe nikamilishe hizi sharti tatu. Ya kwanza ikhlasul qasdi lillah, malengo iwe ni Mwenyezi Mungu. Ya pili ni iwe kwa mali ya halali. Ya tatu usifanye maasi kuanzia ukihirimia mpaka umalize. Watu ukiwatajia maasi huona nkuzini, nkujepa. Maasi hata kumdharau mwenzako au kumdhania mwenzako mabaya. Watu wako hija wale uteza karata, watu wako hija, watu wako Arafa. Arafa siku tukufu, leo vuta sigara, watakiani wewe Arafa yako? Kama uko Arafa, manake Arafa hata huku kwetu kuna mahoteli, kuna Arafa, kuna Mina, kuna Muzdalifa, utakwenda kuwakuta Waislamu na wasio Waislamu. Arafa ile ni ya Mungu, khalisa ni ya Mungu. Waatie waja na Mungu wao, usijaji watu. Sikia bwana, mwanao kwenda hija, Mungu awapeleke salama, lakini tahadhari kumjaji mtu, kumhukumu mtu au kumdharau mtu. Sasa Al-Imam Ali Zain al-Abidina alitaka kumfahamisha huyu Ashibli maana ya hija iliyokuwa ya juu sana, na sisi tuyasikilize haya maana, henda tukanufaika kwa moja au kwa njia moja au njia nyingine. Al-Imam Ali Zain al-Abidina alimuuliza Ashibli alipokwenda yeye hija, aliporudi akaonana na Shibli akamuuliza, ya Shibli, hajata ya Shibli, umewahi kuhiji? Akamwambia naam yabna Rasulillah, ndio alhamdulillah amewahi kwenda kuhiji. Asikiza sikiza haya masuala, wewe kweli umekwenda kuhiji au umekwenda Maka? Manake kuna kwenda kuhiji na kuna kwenda Maka. Akamuuliza swala la kwanza, anazalta almiqata, je, ulikwenda miqati? Miqati yoyote endao hija lazima atapitia miqati. Miqati ni nini? Miqati ni bordering, boda zile zimewekwa. Tuseme hii ni Maka, hii ni Maka. Kuna watu watakuja upande huu, kuna watu watakuja upande huu, kuna watu watakuja upande huu, kuna watu watakuja huyu. Sasa hii meza hii Anayekuja kwa huku mikati yake ni hii, anayekuja kwa huku mikati yake ni hii, anayekuja kwa huku mikati yake ni hiyo, anayekuja wakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliweka, alitaja haswa mahala fulani watu fulani, kisha akasema hunna la hunna, hizi boda tulizozitaja za hao tuliowataja, waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna, na yoyote ambaye hatukumtaja lakini atakuja kupitia hapo, mpaka wake ni huo. Kwa mfano wewe waja kutoka Uingereza wenda Tanzania, lakini ndege yako itashuka Nairobi, tutakwambia boda yako ni wapi? Nairobi. Mwanzo lazima ushuke Nairobi. Sasa wewe si mtu wa wewe hukuja Kenya lakini umepitia kwa Kenya, lazima upitie boda ya Kenya, si lazima? Sema wewe mimi sitaki bwana, pasipoti yangu msigongeshe hapa, mimi ndo Tanzania. Lakini umepita kwa Kenya. Sasa sisi boda, sisi mikati yetu na Masri twatofautiana na Egypt, lakini sasa wewe umechukua ndege ya Egyptian Airline, ndege mwanzo itakwenda wapi? Egypt, kisha itoke Egypt iende Jeddah. Sasa wewe mikati yako haiwi tena ya Kenya, itakuwa ya watu gani? Ma Egyptian. Sisi kawaida mikati yetu ni ya Lamlam, kwa sababu mikati iliyokuwa karibu sisi ni ya Lamlam. Ya Lamlam ni sisi watu wa kutoka Maka, watu wa kutoka Riyadh, ndo mikati yetu ya karibu. Lakini umetukua ndege mathalan kutoka Nairobi badala kwenda Jeddah, Nairobi Madina, mikati yako itakuwa ni ya watu wa Madina, Dhul Hulaifa ambao sasa inajulikana Abyar Ali. Sema mimi mikati yangu ya kule. Wewe madamu utatokea Madina lazima uhirimie Abyar Ali. Tutakuja tuzungumzie kwa makini, hii ni nukta, lakini nitaka kujua tu kwamba tufahamu hichi kilima cha nini? Kilima cha nini? Mikati. Miqat yani ni boda zilowekwa za mtu kuhirimia kwa ibada ya hija. Sasa kawaida wanaosafiri wakifika kwenye ndege henda wakatangaziwa, haya, unajua sisi hasa watu wa Kenya, Tanzania, Uganda twafaa kuhirimia Madinatul Hujjaj, Matarul Hujjaj, airport ile ya mahujaji ile iko sawa na nini? Na mikati ya kwetu ya Lamlam. Lakini watu huhirimishwa mapema, sawa, kutoka Shakani, hakuna neno. Mtatakaziwa pale ndegeni, haya jamani, ni vueni nguo. Sasa sisi tupatakapo ni hapa hapa atakapomweleza anazalta minal miqati, je, ulikwenda kwenye mikati kwa ajili ya kuhirimia? Watajarradta anil makhit an makhiti thiyabi, je, uliweza kuvua nguo kwa ajili uvae ihramu? Kuna nguo zaitwa ihramu, na yatakayeeleweke, si lazima uvae nguo nyeupe, lakini ni uzuri uvae nguo nyeupe. Lakini wewe ukatoa design ukasema mimi mara nini nitakwenda na ihramu ya buluu, watakuwa kioja, lakini haina, huwezi kumwambia mtu yeye haisihi. La, uzuri uvae nguo nyeupe. Je, ulioga? Manake ni sunna kabla ya kuhirimia, mwanzo uoge, uoge kwa ajili ya kuhirimia. Sasa je, ulioga? Je, ulivua nguo? Je, ulivaa ihramu? Bila shaka kajibu ndio. Si kila ndio hija huvua nguo akitaka kuhirimia, akavaa, huoga, akatiania, akavaa nguo, ndio akahirimia. Tahadhari usije ukahirimia kabla hujavaa nguo, utapewa penalty. Sio wewe utie nia. Kutia nia maana yake nini? Kusema sasa nimeingia katika amali ya hija, au sasa nimeingia katika amali ya umra, na wewe bado hujavua, hata kama imebakia chupi, una penalty. Mwanzo vua. Waweza kutia nia uko tupu, waweza, lakini vua, vua, kaoge kwa ajili ya kuhirimia. Ukisha kuoga jipake mafuta, haina neno mwilini, ha? Tia kama una zidude zako zile za makwapa, ni spray, ni ile roll-on, tia vizuri, sio kanukisha watu papa. Sawa, tia mafuta na epuka mafuta ambayo kwamba yatabakisha athari, kama haya mafuta mazito yale unahitaji Hollywood yale. Kisha ndio vaa nguo.
Japokuwa wewe ukivaa ile nguo si mwili wako wanukia vizuri, yaweza kuwa ile nguo ikawa imefanya nini? Yanukia. Ikiwa ile nguo itashika ile harufu ya mwili mzuri, hakikisha ukiiondoa usivae tena ile. Lakini hakuna kukaa nazo sana. Kama sisi huku tukitoka mwanzo watu watafanya umra. Wakifanya umra ni siku moja tu, kwenda msikitini akatufu, akimaliza akaswali raka mbili, akimaliza akaenda kasai, akimaliza ule amemaliza umra. Umra saa robo haitukui muda wa saa moja mpaka masaa mawili ushamaliza, kwisha. Sasa suala lilikuwa hapa, akamwambia ulikwenda mikati uliponuia kwamba mimi navua hizi nguo, kwa nini wavua? Haifai bwana. Je, ulinuilia kuvua kila nguo ya maasia? Tusikize wale tulokwenda hija na tutakao kwenda. Lengo si uvue hii nguo hii, kwamba kama hii nguo mimi nikivua na natakiwa nivue kwa ajili ya hija, basi kwanza natakiwa kuna nguo ya maasia mimi nimeivaa. Umeteta na mtu, ni nguo ya maasia. Ulimkosea mtu, ulimtukana mtu, ulimdharau mtu, ulimnyanyasa mtu, ulimpokonya mtu, ulimtishia mtu, ni nguo ya maasia. Kabla hujavua hii, mwanzo vua hiyo. Umesikia swala hilo? Wengi tumekwenda hija, lakini tumekwenda kwa hali kama hii, tunataka turudi tena. Muulize swali, ulikwenda mikati? Ulivua nguo kwamba unataka kuoga ili uvae nguo za kuhirimia? Je, ulivua nguo ya masia na ukavaa nguo ya taa? Je, ulipooga kwa ajili ya kuhirimia ulioga kuondosha uchafu mwilini au ulioga kuondosha uchafu moyoni? Unaona? Umeona masuala hayo? Usioge kuondosha uchafu mwilini, oga kuondosha uchafu moyoni, uchafu wa unafiki, uchafu wa dharau, uchafu wa kupenda mambo yasotakiwa, uchafu wa umbea, uchafu wa usabasi, uchafu wa kusengenya. Je, aulizwa ulioga kwa nia hiyo wewe? Ulioga kwa nia ya kuwa wewe wajitakasa na kila aina ya dhambi? Kala la, sikufanya namna hiyo. Sasa wewe umevua nguo gani wewe? Mimi ninavua suruale na shati, mimi ninavua shuga, ninavua buibui. Lengo si nguo hizo, hizo tu zikukumbushe kwamba kuna malengo. Hukuoga kwa nia ya kujitahirisha na kila unafiki na kila ufasiki na kila umbea na kila usabasi na kila kusengenya na kila utesi. Lengo si kuoga wewe ujisafishe na shampoo, safisha moyo wako. Al-Imam Zain al-Abidin akamwambia Shibli, ikiwa wewe hukufanya haya, fama nazalta almiqati, hujaenda miqati, umekwenda tu sehemu basi. Wala tajarradta an makhiti thiyab, wala hujavua nguo, bado umevaa vile vile. Wewe nalo alofanya tawafu na kanzu zake sawa sawa. Wala iktasalta, wala hujaoga, kwa sababu lengo si uoge ujitie shampoo na conditioner na nini ile. Siku hizi watu hata hawatumii tena ile sabuni ya mapande, hutumia body wash, sio? Yaitwaje ile? Ndio, awe na wewe kama mimi hutumii body wash ile. Kuna sabuni kama shampoo ukaoga. Kuna body wash Maulana, sio? Lengo si kusafisha na hiyo, lengo ni kusafisha na madhambi, lengo ni kusafisha na kibri, lengo ni kujisafisha na kuona, lengo ni kujisafisha na kujigamba, lengo ni kujisafisha na kudharau.
Haya, kawaida mtu akioga baadaye huvaa zile ihramu, baadaye ndio akatia nia. Sasa kama ni umra akasema nawaitul umrata wa haramtu biha lillahi taala. Usisahau wewe, na hapa hakuna atakaye kupinga kwamba bwana, hakuna kutaja. Mtume mwenyewe alitaja, alipanda kwenye ngamia kisha akasema nawaitul hajja wa haramtu bihi lillahi taala. Kwenye hija alitaja waziwazi, na wewe taja. Kama ni umra sema nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi taala, labbaik allahumma bi umratin. Basi ukisha kusema hivyo sasa utaanza, hakuna tena story. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Basi uendelee mpaka umalize. Kama ni umra. Kama ni hija utaendelea na labbaika kuanzia uhirimie hija mpaka ukitupa mawe. Pale ukitupa mawe jiwe la kwanza, mimi nafanya kwa mkono wa kushoto, si maana utatupa kwa mkono wa kushoto, utupa mkono wa kulia, lakini kidogo na tatizo hapa, utatupa ile. Ukitupa ile bismillah Allahu akbar, khalas, hakuna tena labbaik allahumma labbaik, kwisha. Wewe sasa hapo anza Allahu akbar Allahu, kwa sababu hii tayari. Lakini kama hujatupa mawe, wewe endelea tu labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka. Na wanaume hutoa sauti. Mwanamume ni sunna kutoa sauti. Mwanamke atatoa sauti kama wako wao peke yao sawa, kama wako na wanaume la, sauti kidogo. Lakini kuna wanaume hata kwenye hija hawataki kutoa sauti. Nini wasijakaambia usoma adhkari kwa sauti? Hey, toa sauti mwanamume. Sasa wanawake watoe kwa siri, na wewe sasa tukuite nani? Kiwa toa kwa siri. Sasa baada ya kumaliza hiyo asema, je, ulipomaliza kuoga na ukavaa ihramu na ukatia nia, je, ulitia nia kwamba wewe umejisafisha kwa nuru ya tauba khalisa, kwamba ya Rabbi, mimi lengo la kuoga, lengo la kujisafisha msafi, umevaa nguo nyeupe, lengo ni Mungu akusafishe kwa nuru ya tauba. E Mola, mimi siku ya hija ila lengo nataka toba tu kwako wewe, nataka nisamehewe dhambi. Ndugu yangu, nenda hija, tatizo lako ni dhambi. Usende hija wewe ati nataka inshallah niombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anifungulie biashara yangu. Mungu akuondoshe dhambi. Umesikia? Na ndio kaona Mtume swalla sallam asema mwenye kuhiji kisawasawa hurudi kama alivyozaliwa upya. Mtu zaliwa na senti? Mtu zaliwa hana dhambi. Senti ukapewa kwa yu, lakini ukizaliwa uzaliwa kitu cha kwanza ukitoka duniani wazaliwa huna dhambi hata kidogo. Sasa ndiyo lengo kwamba ufutiwe zile dhambi. Akamuuliza wakati ulipohirimia ukasema nawaitul umrata wa ahramtu biha au nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Uliponia kusema nimehirimia, je, uliharamisha nafsi yako kila kiloharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ulitia kwenye nia yako ilikuweko kwamba hiyo kwamba mimi nahirimia kwa hili, lakini lengo kwamba mimi naharamisha kila alokuharamisha Mwenyezi Mungu kuiharamishia nafsi yangu. Mungu ameharamisha riba, sitofanya, sitotukua tena riba. Mungu ameharamisha utesi, sitoteta tena. Wewe ulipohirimia, kusudia lengo lako ni kwamba wewe wahirimia na waharamisha kila kiloharamisha na Mwenyezi Mungu. Tia nia ya ukweli kwamba inshallah mimi sasa nishahirimia kwa Mwenyezi Mungu, nimekuja kutukua ahadi hapa mbele yake Mwenyezi Mungu kwamba naharamisha kila kiloharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.